Tunazitoa salamu zetu kwenu wapendwa mnaotusikiliza. Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Amen. Leo tutakwenda kusoma neno fupi ambalo litakwenda kutusaidia katika kujihimiza kwenye safari hii nzito na ngumu tunayo ya kuelekea kwa Baba aliye mbinguni. Mara moja tutasoma Warumi. Tunaangalia kitabu cha Warumi sura 16 mstari wa 17 hadi 20. Tunasoma kwa jina la Yesu. Warumi 16:17 hadi 20 inasema hivi: Ndugu zangu nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza, kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao. Na kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganye mioyo ya watu wanyofu. 19. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. 20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Bwana asifiwe sana. Tunaongeza neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 17 na mstari wa kwanza hadi tutamalizia kwa mstari wa pili. Luka Mtakatifu sura 17 mstari wake wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. 2. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Bwana tusaidie sana. Tunaongeza neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 15. Tunasoma mara moja ili tupate kuunganisha maneno haya kwa ujumla. Timotheo wa pili sura 2 mstari wake wa 15. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: Basi ndugu zangu, basi ndugu samahani, basi ndugu simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Bwana Yesu atusaidie. Tuongeze tena neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 2 mstari wake wa 9 wa kenda hadi 10. Tunasoma mara moja Samueli wa kwanza sura yake 2 mstari wa 9 na wa 10 inasema hivi: Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. 10. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni, naye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atukuzwe sana katika ufalme wake. Tuongeze Mathayo 17 mstari wake wa Mathayo Mtakatifu 17:27. Neno la Mungu linatuambia likituonyesha namna Bwana Yesu alivyomwambia Petro ajiepushe na makwazo kwa kutoa shekeli ya kodi. Neno linatuambia Mathayo 17:27 tena inasema hivi: lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukai kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana pewe sifa sana na Bwana atukuzwe. Tumeyasoma maneno ya Mungu katika Warumi sura 16 mstari wa 17 hadi 20. Imetuambia kwa ajili ya hawa watu wafanyao mambo ya kukwaza kwa fitna. Samahani. Hawa watu ambao wanafanya mambo kwa ajili ya kukwaza wengine kwa kutumia hali ya fitna. Bwana anatuambia kwa siku ya leo tujue kujiepusha na watu wa namna hiyo, maana watu hao hawalengi kutenda mapenzi ya Mungu, ingawa wanafanana kama wana wa Mungu, lakini sio wana wa Mungu. Wamejivika ngozi za kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Biblia imeturuhusu na kutuambia kwamba tujiepushe na watu kama na hao, maana tutawapata na kuwakutana watu kama hao katika madhehebu, tutawakutana ndani, katika mafamilia tunawakutana ndani, katika nchi tunawaona ndani, katika makazi tunazozifanya tunawakuta wamo ndani, katika masomo shuleni tunawakutana. Sasa hatari kubwa ni kukutana sasa watu kama na hawa wamekuwa wa viongozi wa kanisa au wasimamizi wa madhehebu. Hiyo ndiyo balaa kubwa sana, maana hawa wanapatikana kila nafasi. Lengo lao si kumtangaza Kristo, bali wanajivika ngozi za kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, wakitaka kuzirarua kondoo za Mungu, huku wakijishikisha neno la Mungu. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba hawamtangazi Kristo, ingawa wanasema Kristo kwa midomo yao, lakini wao hutafuta waweze kuipotosha mioyo ya wanyofu. Wale ambao wamemtii Mungu wanatafutwa kwa kila njia na kila aina, ili kwamba waweze kuwapotosha kwa maneno yao ya ulaghai, kwa maneno yao ya uongo, kwa maneno yao ya kujipendekeza, kwa maneno yao yaliyo laini laini. Lakini tusije tukasahau kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba si wote wamwitao Bwana watakaoingia uzima wake. Pia neno la Mungu linatuambia likisema ya kwamba Bwana Yesu akatuagiza akatuambia, angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu, lakini hao ambao watakuja nao kwa jina langu, hati nao watawadanganya wengi.
Jiswali kama umeshadanganywa katika hao wengi, mrudi muumba wako, muombe msamaha, kengeuka, mrudie muumba wako kabla siku za giza hazijakuja, ili Bwana aweze kutusamehe, ili Bwana aweze kuturejesha na kutuandika upya katika kitabu cha uzima. Tusije tukawaza tuko tunamtumikia Mungu, kumbe tunatumikia njia zingine. Tusije tukawazia kwamba tumefundishwa maneno ambayo Mungu anayaruhusu na kuyakubali, kumbe tumeshapokea mafundisho ambayo ni ya kigiza, ambayo yanafuatana na tamaa za mili yao, sio kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, bali wanazinenepesha tumbo zao, wanawarudisha wengine nyuma na kuwateka walio dhaifu na kuwafanya kuwa kama vile watumwa wao na kuwadanganya kwa maneno ya ulaghai. Bwana Yesu atusaidie ili tusipate kudanganywa, maana Biblia imetuambia ya kwamba tujiepushe na watu wanaoonekana wakifundisha kwa kutumia fitina na hila na kurudisha nyuma wengine, na huku sasa wanaposema mambo yao usipowakubali, ndipo hapo wanakuinushia vikwazo, wanainua vikwazo, maana haukuwasikiliza. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba eti wanakuja kwa kuleta mafundisho yaliyo kinyume na yale tuliyofunzwa na Roho wa Bwana. Ati tujiepushe na watu wa aina hiyo ili wasije wakatukosesha njia na kutupotosha, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganye mioyo ya watu wanyofu. Bwana tusaidie tusidanganywe wapendwa. Ulimwengu wa leo umejawa na udanganyifu, umejawa na ulaghai, umejawa na utapeli. Wengi wameleta maneno ya kigeni katika huduma. Wengi wameleta maneno ya kujipendekeza ndimi zao vinywani mwao ili wawakoke na kuwateka walio wengi nyara. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inatuambia tuwaepuke watu wa aina hiyo, maana hawamtumikii Bwana ila wanazitumikia tamaa za mili yao, wanaridhisha hisia zao, wanaridhisha matumbo zao, wanatumikia matumbo zao, mradi tu waweze kuwadanganya mioyo ya watu wanyofu. Yesu wangu atusaidie, Yesu wangu atuokoe, maana dunia inajawa na hatari ya hali ya juu. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Biblia inatuambia kwamba kwa vile tumlivyofunzwa na Roho wa Mungu, na sisi sasa yatubidi tuwe na hekima katika kutembea kwa ulimwengu huu, katika yale tunayoyasikiliza, tuwe na hekima ili tusije tukadanganywa na kupotoshwa na kuondoshwa kwenye mstari ulio imara na kupelekwa kwenye njia iliyopindama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tutie nguvu, eti tuwe na hekima ili kwamba tuonekane wajinga kwa kutenda mambo mabaya, lakini kwa kutenda mambo mema tuonekane wenye hekima na wenye akili. Na hapo Bwana atatufurahia, na hapo Bwana atatusaidia na kutuchukulia yale yanayoweza kutushinda. Neno la Mungu katika Luka, tumesoma Luka ametuambia naye kwa ajili ya hii hali ya makwazo. Hawa watu wanaokuja na makwazo, tusipowafuata wanainua makwazo, wanainua vikwazo juu yetu. Lakini Biblia imetuambia tujiepushe watu kama na hao, tuepuke watu wa aina hiyo, maana lengo lao si kwamba tuokolewe, bali tuingie pamoja nao katika jehanamu iwakayo moto.
Ukijua kwamba shetani hana mchezo na mwanadamu, shetani hatanii na mwanadamu, na hauwezi kumwona shetani kwa uwazi, utamuona kupitia matendo ya wanadamu ambao wamembeba shetani. Basi Biblia imetuambia kama eti kwa Luka 17:1-2 imetuambia, akawaambia, huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Eti makwazo ni sherti yaje, makwazo ni sherti yatatupata, makwazo ni lazima yatakuja kwetu. Lakini sasa Biblia inatuambia ijapokuwa makwazo haya yanaruhusiwa kutupata, hayana budi yatakuja yatupate. Lakini kumbuka Warumi 16:17 ametuambia ya kwamba tujiepushe na watu wakwazao kwa fitina na maneno ya ulaghai na maneno ya udanganyifu. Biblia imetuambia kwa Luka 17:1-2 ya kwamba makwazo haya hayana budi kuja kututokea na kutupata. Lakini sasa ikiwa wewe utaonekana mwenye makwazo wa kuinulia wengine vikwazo, yapo malipo ambayo na wewe utakayoipokea. Biblia inasema ya kwamba kwa mstari wa pili ati kwamba ingemfaa mtu huyo aweze kufungiwa jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa katika bahari kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Haya ndiyo malipo yatakayolipwa hawa wakwazao na wadanganyao. Ni vema ati mtu huyo afungiwe jiwe kubwa la kusagiwa, yani jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini, kuliko aje kuwakosesha wengine. Biblia imetuambia ya kwamba kwa kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wake wa 27 ametuambia na kutukumbusha naye kwamba 17:27 inasema hivi ati ya kwamba Yesu akasema na Petro kwa ajili ya utoaji wa shekeli au kwa ajili ya utoaji wa faktira ambayo wamekuwa wamewapatia au kodi. Basi Bwana Yesu akaepuka kukwaza hao wenye kutoza kodi. Bwana tusaidie sana. Nasema hivi ya kwamba lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na akifumbua mdomo wake utatoa shekeli, uichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hili ni neno Bwana Yesu alikutanana nalo, akaona hili litaleta kwazo. Bwana Yesu akaliepuka hilo kwazo. Ndio maana tunapaswa kuepuka kuwa vikwazo kwa wengine. Tusiwe vikwazo kwa wengine, ingawa makwazo yanafika, lakini tujilinde wana wa Mungu na kujiepusha tusiwe kwazo kwa watu wengine, maana Bwana hapendi tuwe kwazo kwa watu wowote wale. Bwana atusaidie, na Bwana pia tulinde na kutuokoa na wale wakwazao mioyo yetu, wale wanaotukwaza. Bwana atulinde nao, atuepushe nao. Neno la Mungu linatuambia, wakawaambia watoza kodi kwamba ni lazima na wao waweze kutoa kodi. Bwana Yesu pamoja na wanafunzi wake ambaye ni Petro. Bwana Yesu akaona ni afadhali asiwe kwazo lolote kwa watu hao ambao wanahitaji kodi yao au wanaohitaji takse yao. Yesu akamwambia Petro, enenda baharini ukalete ndoano yako, samaki utakaye mkuta atakayekuja mara ya kwanza utakwenda kuchukua shekeli kinywani mwake, ili tuweze kulipa kodi hii ambayo inatakiwa tuilipe, ambayo tunaombwa kuilipa, ambayo tunadaiwa, ili tusiwe kwazo.
Hapa tunaona namna Bwana Yesu anatuonyesha mfano bora kwamba aliepuka asiwe kwazo, ndipo akamtuma Petro ende akalete hiyo shekeli aweze kuilipa kwa ajili ya Bwana Yesu na kwa ajili ya Petro mwenyewe. Kumbe inatubidi na sisi tuwe wenye kuepuka makwazo, tusiwe watu wa kukwaza mioyo ya wengine, wala tusiwe chukizo lolote na tusiwe kwazo lolote kwa wapendwa, kwa wale tunaokaa nao na wale tunaoishi nao na wale tunaotembea nao na wale tunaoshiriki nao. Tujilinde sana tena sana, tusiwe kwazo kwa ndugu zetu, tusiwe kwazo kwa wengine, bali tuwe baraka, tuwe baraka kwa wengine, tuwe furaha kwa wengine. Neno la Mungu kwa Samueli wa kwanza sura yake 2 mstari wake wa 9 imetuambia ikisema, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana nguvu maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba hata kama tunaweza kukutanana na majaribu hayo na makwazo hayo na watu wenye fitina, hata kama wanaweza kutufitini na kutuletea makwazo, Biblia inatuambia ya kwamba eti tusiogope makwazo yao, ingawa yatatupata, yatatufikia, ila tujiepushe nao. Maana Samueli wa kwanza 2:9 imetuambia wazi sana ya kwamba yeye atailinda miguu yetu ili kwamba aweze kutuokoa na makwazo na fitina zao. Bwana atatulinda miguu yetu watakatifu wake, bali hao wanaotutega mitego na kutufitini na kutukwaza, wao hao ni waovu, watanyamazishwa tena kwenye giza. Maana kwa nguvu hakuna kushinda atakayeshinda, bali tunayaweza katika Yesu atutiaye nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Eti mstari wa 10 unatuambia washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Bwana Yesu atusaidie, na jina la Bwana libarikiwe na litukuzwe milele daima, sababu yeye mwenyewe Bwana amesema atailinda miguu yetu sisi tunaomwamini na kumtumainia na kumtegemea, ili tusiweze kunaswa na majaribio yao, ili tusiweze kunaswa na makwazo na fitina zao. Hizo fitina zao hazitatunasa, maana watatutega kwamba miguu yetu inaswe kwenye makwazo na mafitina zao. Bwana amesema atailinda miguu yetu isiweze kunaswa. Sifa zimrudi Bwana na jina la Bwana liheshimiwe. Tunaangalia mara moja neno la Mungu linasema wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Wewe kama unashindana na watumishi wa Mungu, wewe kama unashindana na wana wa Mungu, mara moja jua uko nashindana na Bwana wa majeshi, uko nashindana na Mungu mtakatifu. Maana ukipiganisha mwana wa Mungu umekuwa kama umegusa kwenye mboni la jicho la Mungu. Naye amesema hata kukalia kimya. Naye amesema kwa neno lake, watakaoshindana naye Mungu watapondwa kabisa. Jua utapondwa na upondekane. Naye Bwana atatumia, atakupiga kwa radi yake, atahukumu hata mwisho miisho ya dunia, na atampa mwana wake mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Tuangalie kwa kumalizia Tuone Zaburi anatuambia namna gani naye kwa ajili ya mateso haya ya mwenye haki, maana Biblia imetuambia makwazo hayana budi yatakuja, yatatupata, lakini Bwana atatuokoa nayo, na Bwana ametuahidi na kutuagiza kwamba tujiepushe na watu wakwazao, tuepuke makwazo yao, tuwaepuke wakwazao. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Tuangalie Zaburi 34 inasemaje? Mstari wake wa 19 hadi 22. Neno la Mungu linasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. 21. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. 22. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Sifa ni za Bwana, sifa zimrudi Bwana Yesu Kristo aliye hai. Neno la Mungu limetuambia katika Zaburi ya 34 mstari wa 19 mpaka 22, imetuambia ya kwamba ati kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo mateso yote pasipo kupungua moja. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu ni mkubwa, Yesu anatosha, anastahili kupewa sifa. Ati Bwana humponya na hayo mateso ingawa ni mengi. Bwana huja na kumwokoa na kumponya na mateso hayo yote yote bila kuacha moja nyuma. Bwana humponya nayo yote. Na yeye Bwana anapotuponya na mateso hayo yote yanayotuandama, ati hawezi kuruhusu, hawezi kukubali huyu Yesu kuwe chochote ambacho tutakipoteza. Ati anatuhifadhi mifupa isije kateguka, wala hakuna mfupa wowote utakaovunjika katika maumivu na makwazo na majaribu ambayo utakutanana nayo. Bwana hata ruhusu uteguke mfupa wako hata mmoja. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bwana atakapotuponya na hayo mateso yote, ata make sure, atahakikisha anahifadhi mifupa yetu yote. Hakuna hata mfupa utakaovunjika hata mmoja. Hata visulisuli, hata mawimbi yatakuwa mengi, hata yatakuja makubwa, hata ruhusu kuwe kitu chochote ambacho tutakipoteza kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ati waovu hao wanaofanya maovu, sasa tuangalie namna Bwana atakapowaendesha. Uovu utamuua asiye haki. Usikie sasa balaa ambayo inawapata walio haki. Huyu ambaye ni mwenye haki, Bwana anamponya na mateso yake yote na huhifadhi hata mfupa wake usivunjike hata mmoja. Lakini huyu muovu asiye haki, Biblia inatuambia ya kwamba ati yeye asiye haki uovu wake utamuua. Amen. Nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Huyu mwenye kutenda maovu atakwenda kuuawa na yale maovu yake. Hayo maovu anayowatendea wengine yatamuangamiza. Maana neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba shimo watakazotuchimbia Watatumbukia wao wenyewe ndani ya shimo hilo. Mabaya wanaotutakia yatawapata wao wenyewe. Ndio maana Biblia inatuambia hapa kwa Zaburi ya 34 mstari wa 19 22 nasema ya kwamba uovu utamuua asiye haki. Haya ndiyo malipo ya waovu. Nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Baada ya kuuawa na maovu yao watahukumiwa, watasimama mbele ya hukumu waweze kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Waovu watahukumiwa, huku watauawa na uovu wao. Sasa mwenye haki, eti Bwana atazikomboa, atakomboa nafsi za wana wake, za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wanaomkimbilia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana atusaidie ili tusiwakimbilie wanadamu, bali tumkimbilie Mungu, ili kwamba aokoe mifupa yetu isije ikavunjika, ahifadhi mifupa yetu. Na pia amesema atazikomboa hata nafsi zetu. Baada ya kutuokoa na nafsi zetu na mifupa yetu isivunjike hata mmoja, na kutuokoa na mateso hayo ya wenye haki, acha atazihifadhi tena mifupa zetu zisivunjike hata moja. Na tena Bwana atazikomboa nafsi zetu sisi tulio wana wa Mungu. Na kwa kuhukumiwa, amesema kwa neno lake, wala hawatahukumiwa wote wanaomkimbilia. Sifa ni za Mungu na sifa zimrudi Bwana Yesu, maana yeye anatosha, maana yeye ni Mungu mkuu, tena yeye anastahili kupendwa nasi na anastahili pia kushukuriwa daima milele yote na hata milele. Sifa zimrudi Bwana Yesu na sifa zimrudi Jehova Mungu wa makamo. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili. Tuangalie Timotheo wa pili anatuambia namna gani. Timotheo wa pili 2 mstari wa 15 inasema hivi. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 15 unasema, jitahidini kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana tusaidie sana. Ujaribu na tujaribu kujionyesha kuwa tumekubaliwa kweli na Mungu, ingawa tunapitia mawimbi na vikwazo, lakini tujitahidi, tufanye effort, tufanye nguvu, kujitahidi kwetu kuonekane kwamba sisi tuna maneno ya Mungu aliye kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati tujitahidi kuonyesha namna tunavyompenda Mungu na kumtumikia kwa hali ya kweli, na tuonekane kwamba hatuna aibu, hatuwezi kutahayarika kwa kutumia neno la Mungu la kweli. Tunapozungumza, tunaposalitiwa, tunapodhulumiwa, tunaponenewa uongo, tunaposhtakiwa, tunapoteswa, tusiache kunena neno la Mungu la kweli. Ukweli usitoke vinywani mwetu. Tusiseme kwa sababu huyu amenidanganyishia, ameninenea uongo, acha na mimi nimsemee uongo, acha na mimi niseme uongo. Biblia inatuambia ya kwamba tujitahidi sana kuonyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu. Tena tuko watendakazi wa Mungu ambao hatuna hata sababu ya kujisikilia huruma, ya kujisikilia uoga, ya kujisikilia aibu kwa kutumia neno la kweli lililo halali. Tutumie wakati wowote ukweli wa neno la Mungu.
Tusitumie hisia zetu, tusiambukizwe uongo kutoka kwa wengine. Tusione kwa sababu wametunenea uongo na sisi tuanze kunena uongo. Tuseme kwa halali neno la kweli, maana Mungu ni kweli na wanaomfuata wanapaswa kuwa wa kweli. Ulimwenguni humu utakutana wengi wanazingishia wengine, wanasema maneno ya uongo bila hofu, wanajikukumua, wanajitukumua, wanajitatamua kabisa kwa kusema maneno ya uongo, wanazingishia wengine ili kwamba wao waonekane kwamba wameshinda. Lakini Biblia inatuambia yapo malipo ya waovu na malipo ya wenye haki nayo ni mazuri yapo. Kwa hiyo tukijua namna hiyo, tujitahidi na kujilinda kuweza kukopi maneno ya uongo. Hata utanenewa uongo, lakini wewe simamia ukweli wa neno la Mungu. Simamia na uzingatie kusema ukweli wa Mungu uwe midomoni mwako na moyoni mwako. Ukijua ya kwamba ukizingatia ukweli, neno la Mungu limetuambia kwa Samueli wa kwanza sura 2:9-10 imetuambia yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana ati watapondwa kabisa kabisa, watapondwa toka mbinguni. Yeye atawapigia radi. Imagine kupigiwa radi ya Bwana. Mungu ana radi. Tunapoziona radi za dunia namna zinavyotoka mbinguni, tunashtuka sote. Lakini sasa imagine, fikiria tu Bwana mwenyewe sasa anyanyue radi yake aweze kukupigisha ndani, itakuwa ni balaa. Kumbe Bwana tusaidie na Bwana tuokoe, ili kwamba azidi kutupatia akili, tuwe wenye hekima na wenye busara na akili, ili tuweze kuonekana tumekubali na tumekubali kusema na kuonekana kuwa tayari kuwa wa kweli na kuepuka haya makwazo kama Bwana Yesu naye alivyoyaepuka. Akamwambia Petro, tulipe hii kodi, lipa hiyo kodi yako na mimi, ili kwamba tuepuke tusije tukawa kwazo, tuepuke kuwa kwazo lolote kwa wapendwa, kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie. Hili ndilo neno tulipenda tuchangie nanyi. Sifa zimrudi Bwana. Shalom, shalom.